Wewe nyie kenge, hebu njooni hapa kwanza.
Hey. Vipi boss?
Oya, sikia, huu ni muda ule mshenzi aliacha gari hapa. Si unakumbuka asubuhi?
Okay, yes, nakumbuka.
Sasa sikiliza, si umeelewa? Ile gari ni muhimu sasa hivi ifae. Kwa sababu gani? Yaani mkichelewa kidogo akija pataanza kuzingua. Cha msingi sasa hivi naombeni mkadili kwanza ile gari kabla hajaja kuleta mizinguo hapa sasa hivi.
Au oye.
Ah, ashapiga simu hivi.
Ashapiga simu.
Gari yenyewe ipaki wapi?
Sasa hivi.
Si ile pale jamaa ambayo silimwambia siku ile niko afanya na nini.
Gari si ile pale. Dili na gari ile pale kwanza chap. Dili na gari ile chap. Oa chap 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 akija hapa, si akaanza kuleta mizinguo hapa sasa hivi.
Basi hapo hapo hapo. Haina shida boss, haina shida. Pole boss wewe.
Wewe tuondoke chapu, gari si ndio hii hapa.
Ah, wewe sio poa.
Sasa leta spana basi hapo.
Baridi hiyo. Sema nini wewe zama tu chini kabisa hapo.
Ah, leta.
Mapema tu. Oa, hii mwanangu mpaka saa 7 ujue iwe shaisha ujue.
Hebu angalia, hakuna 19 hapo.
Dah, baridi basi poa. Ngoja nikuletee hapa. Mwanangu kazi leo ujue natakiwa iishe kabisa yani.
Angalia after break hiyo sio kamwaga hapo juu.
Ochu!
Hamna, sasa zote nitamwaga bwana.
Ochu!
Najua kabisa ni mambo.
Ochu, huyu Ochu uko wapi?
Ah, shem lake.
Huyu Ochu uko wapi?
Sasa mbona kuja mbio mbio wima wima juu juu kama hivyo vipi tena?
Omnitie Ochu, na shida naye bwana, mimi sina shida na wewe, na shida na Ochu.
Subiri basi kwanza. Mbona hivyo? Hem, njoo basi kwanza.
Maneno mengi nimekwambia nitie Ochu, na shida naye.
Nini mdomo haujengi mwingine akikarikia.
Sasa unanipeleka wapi?
Wewe mtu mzima bwana. Mimi mtu kaka nani hapa hapa kwa hiyo ndo. Twende hivi kwanza.
Eh? Mimi siendi huko, namtaka Ochu, shida yangu mimi ni Ochu sasa.
Sawa, twende kwanza. Shida yako sio chu.
Huko nakonipeleka ndivyo aliko.
Tulia basi, mbona hivyo? Kaa, hali yako wewe mbaya, na hiyo mimi hali yako wewe tena nyinyi mkiwa mna mimba nyinyi tena ndio hivyo mnakuwa hivyo hivi hivi. Kaa.
Hebu niambie Ochu kaenda wapi?
Wewe kaa. Kaa hapo, relax. Tulia hapa, nakuja sasa hivi.
Sawa.
Usiondoke hapa.
Usichukue muda na ukichelewa na kufuata huko huko.
Ah, nisubiri bwana.
Vipi kwani mwanangu?
Njoo huku, njoo njoo. Njoo. Wewe baba utakuja kuniga makesi ujue wewe.
Kwani anasemaje?
Hujasikia timbwi lake hapo? Hujasikia kata kuulizia hapo?
Unajua shemeji yako yule unajua ana matatizo.
Inuka, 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 inuka.
Umesikia?
Wewe sikia. Mambo mengi hapa hakuna.
Anasemaje bwana?
Wewe utajua wewe, pita hivi kamsikilize.
Lakini mwanangu unajua yule shemeji yako unajua anasumbua sana.
Pita hivi kamsikilize.
Hapo unajua bosi kashatupa hii gari atakuwa.
Wewe umesikia hapa timbwi lake.
Bosi nimemwambia mimi sipo. Kwani unaenda kumweka huko kwa nini?
Bo kazi na mke kipi bora utajua wewe. Wewe ulimtia mimba. Wewe huko. Unamjua yule.
Wewe unamjua bosi mwenyewe alivyokuwa mkorofi. Na yule pia unamjua yule kivuruge.
Utamkosa mke utakosa kazi, kamsikilize.
Sawa, subiri nimsikilize. Endelea basi na hii kazi hapa unajua.
Sawa, nenda.
Afu angalia umeona kisumari?
Yeah.
Hiki ndio kimekatika. Kwa angalia afu utamwambia bosi.
Ah, nitaagiza nyingine, haina shida.
Kwa hiyo unasema mwacha kule?
Pita hivi, sio huku huku.
Ah, sawa.
Wewe ulikuwa wapi muda wote mimi nakuita, ulikuwa wapi? Kwa nyumbani umeondoka umeachaje mazingira?
Sikia kwanza nikwambie. Unajua hapa kazini kwa watu. Haya masuala mengine tunamaliza nyumbani tu.
Sina shida kuongeza, nipe hela kula. Nipe hela niondoke mimi.
Wewe nisikilize.
Wewe nyumbani unaona mazingira la chakula nyumbani mazuri, eh?
Mimi
Umeondoka toka asubuhi, mimi nimekoroga uji mpaka sasa hivi hujanyweka. Uji hauna fenesi, uji hauna hata nani ndizi, hauna ndizi.
sikia basi nikwambie. Wewe punguza zaidi. Mimi subiri nikaongea na bosi. Maana nikwambia hapo sina hata 100. Kaa hapo chini.
Unanipa hela unipe?
Wewe kaa sasa hapo chini sasa tuongee. Sasa bosi akisikia hivi na mimi nishapewa kazi ya watu kule.
Bosi wako ajui kama una familia?
Tulia basi.
Bosi ajui kama una familia nakuuliza?
Tulia, mapenzi yangu mimi na bosi hayahusiki. Tulia. Sikia nikwambie.
Usinivuruge, usinipande kichwani.
Sikia.
Mwanaume usinipande kichwani.
Sikia sasa nikwambie. Sikiliza. Mimi hapa mwenzio hapa nimemka vibaya. Hapa nipo nakwambia sina hata 100. Lakini subiri kwa nimuingie bosi nikamsikilize.
Una tamia. Hii kazi unafanya
Sasa unapiga makelele ya nini?
ya nini? Una hela? Ufuata nini kazini kumbe upati hela?
Yaani mwanamke kama huyu. Sikia basi, nisubiri nikaongea na bosi, nisubiri hapa usiondoke.
Mimi nakusubiri sasa kuondoka bila hela. Kachukua hela unipe.
Wewe tulia sasa.
Oh, sina hela, sina hela. Kazini unafuata nini? Kumbe upati hela usilale nyumbani. Kama huna hela tushinde wote nyumbani.
Bosi. Ile gari bana tatizo kuna kinati fulani hivi ndio kimekatika. Hapo nimemwambia yule fundi mwenzangu, haja kukwambia?
Hamna alifika hapa niambia. Ila kitu nilichosikia ni kelele kule.
Ah,
Mlikuwa mnagombana nini?
sasa hilo sasa.
Afu
Unajua bwana yule alopita na yule fundi mwenzangu yule mimi ni mke wangu. Ila mke wangu yule ana matatizo sana.
sasa hebu hapo kwanza. Matatizo ya mkeo huku ofisini yanaingilianaje?
Kwanza bosi naomba kwanza nisamee mimi.
Sababu hii ni sehemu ya kazi, sio sehemu ya mapenzi. Kwa nini mnaleta mapenzi mpaka kazini?
Ndio maana nikwambia mimi naomba unisamee mimi, afu mimi nina mazungumzo na wewe, ndio maana nikaja hapa.
Mna mpango gani? Haya, mazungumzo gani?
Mke wangu bwana yule kaamka asubuhi. Aliamka asubuhi tu akasikia tumbo inamuuma. Sasa tumbo masa kuna kihela kidogo nimeacha pale hakijatosha. Kwa hiyo ndio maana kaja hapa. Kwa hiyo nimekuja hapa bosi wangu, mimi nina shida hata 10,000 tu.
Kwa kelele zote kwa sababu ya nini? Haujaacha hela nyumbani, si ndivyo?
Eh, yani nataka hela.
Sasa wewe, mimi bosi wako mwenyewe wale wale hapo sasa hivi. Unaona nasubiri gari ile pale ipone, nipate hela kidogo angalau tugawane hapa. Na sasa hivi hapa mimi na kitu gani cha kukupa hapa sasa hivi? Gari yenyewe bado ile pale. Ndio unanipa matatizo ya gari sasa hivi.
Sasa bosi unasaidieje? Maana yule ninavyomjua mimi hawezi kuondoka pale. Yaani mimi ninavyomjua yule. Yaani mimi yule.
Cha kukusaidia ili sitakage kelele hapa, sio umeelewa? Hapa na vihela vyangu hapa mwenyewe nimejiwekea. Shika hii.
Bosi buku.
Shika hiyo yako. Mimi si ndo nimetoa nimekupa hiyo. Au unanipangia cha kutoa sasa?
Sijui kama atanielewa.
Atakuelewa. Kama kuelewi basi mrudishe nyumbani au lete nikutafutie nyingine. Lete nikutafutie nyingine.
Subiri tu bosi nikampoze hata kidogo, hata kanywa hata maji.
Mpe akanywe maji.
Subiri basi niongee naye bosi hapa.
Pesa ngumu. Pesa ngumu. Mnayotiatia tu mimba huko afu mnakuja kutusumbua huko wengine.
Shika!
Sasa mbona 1000 hii inatosha nini hata unamkanyia utoshi?
Wewe unajua kutafuta hela.
Sasa hii mume wangu 1000 nenda kununua nini?
Alafu ni sikia. Sitaki maneno na wewe mengi.
Nitakuashia moto gereji zima itawaka moto hii. 1000 nenda kununua nini mimi? Nenda kununua nini?
Sikia. Sikia, alafu hapa kazini kwa watu, naomba nikukute nyumbani.
Hey. Bosi wako yuko wapi? Naomba nifuate bosi. Bosi ndio kakupa 1000.
Unataka bosi? Ah, mama mama mama. Bosi yule.
Naomba usinipande kichwani, twende kwa bosi wako.
Ah, nenda kwa bosi. Yule pale.
Nafuata bosi wako.
Nenda kwa bosi. Ukakione huko. Hela, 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 unajua kutengeneza hela wewe.
Bosi, naomba uniongezee hela. Hii sio hela kumpa mume wangu. Unampaje mume wangu 1000? Wewe mke wako uko nyumbani unamwachia 1000 wewe? Au dharau. Mke wako nyumbani unamwachia 1000, hii naenda kununua nini? Hii 1000 naenda kununua nini mimi eh? Naenda kununua nini mimi? Haitoshi mkaa, haitoshi chumvi wala haitoshi maandazi. Unaenda kununua nini? Au hata dagaa naweza nikapata mimi hiyo? Mwanaume mzima umekaa hapa mtanashati.
Kimya, unaongea kama umekula deti mpumbavu. Kelele nyingi za nini? Unajua ile imepatikana wapi mpaka nikampa yule jamaa? Tena nashukuru umeirudisha hii hela. Umetoa roho ilikuwa inaniuma sana. 1000 wewe ndogo hii. Ulikuwa nayo hii mfukoni? Ulikuwa nayo? Mimi nimewasaidia kwa huruma zangu nimewagea 1000. Kelele za nini? Na hii pia umeikosa.
Kwa hiyo mume wangu hapa gereji anafanya kazi bure, si ndio?
Hapa nafanya kazi kwa malipo lakini hatuongezi mishahara watu ghafla hapa. Cha msingi nikwambie tu dada yangu. Wakati mnapeana raha huko mimi nilikuwepo. Nilikuwepo, nakuuliza.
Kaka, mimi nipe hela, sitaki maneno mengi, nigee hela.
Nijibu, nilikuwepo.
Ulikuwa haupo.
Wakati mzigo mnabebeshana mimi nilikuwepo.
Ulikuwa haupo.
Si mlikuwa mnafaidi wenyewe? Sasa kwa taarifa yako.
Niongeze hela mimi.
Kwa taarifa yako, hata ibuku yenyewe umeikosa. Haya,